Yaani utafungwa na mimi. Unatiwa ndani na utarudi.
Kwa wale kupiga baada ya game ya Simba na
Wale wako ndani, wako hawa watatu, sitaki kuwataja, na watanyea debe mpaka mimi niwasamee. Wananipiga mimi?
Usiwe na watania sasa.
Sio watani, utani upo.
Wengine hawapendi sasa shetani.
Utani upo mpaka kwenye vitabu. Utani upo. Lazima niwatanie hawa makoro.
Kitabu gani shetani?
Na kuna nyimbo sasa nataka nikaimbe.
Nyimbo?
Ya Yanga. Niimbe kidogo.
Lini?
Niimbe kidogo.
Imba tusikie.
Hakunaga timu kama Yanga, hakunaga kipa kama Diarra, hakuna subiri, subiri.
Hebu shetani niambie sasa. Kwa hiyo kwenye show za ubingwa na wewe utaenda utakuwa miongoni mwa wasanii.
Subiri, nyimbo haijaisha. Nitakuwa wa kwanza. Nilienda kufuturu Ikulu, nilienda Sauzi, nilienda kufuturu mama tuliita, tulienda, nilienda Sauzi na nitaenda kwenye kuchukua kombe, nitaenda Jangwani, nitapanda, wataniona.
Hadi Ikulu. Kweli ushakuwa star mwanangu.
Yanga Day nitapanda kufurahisha Yanga. Hey, sasa
Umeandaa vitu gani shetani vya siku hiyo kwenye kusherehesha?
Yanga kama Yanga si ndo kama hii nyimbo naoimba? Ndo kama hii nyimbo naoimba bana.
Unajua kutakuwa na wasanii wakubwa nini
Yaani kwani mimi ni mkubwa ni mdogo? Okay, ongelea sasa hivi mastaa 10 Tanzania na mimi nimo. Yaani mastaa 10.
Mastaa wa nini?
Mastaa vyovyote vile na mimi nimo sasa hivi. Nimekuwa star kwa ajili ya Yanga. Ndio maana mtu akiongelea Yanga vibaya nampindisha hata mdomo. Ukiongelea Yanga ongelea zile timu nono. Ukiongelea Simba unaongelea Kandondo Cup.
Ndio.
Hey. Hey. Yanga raha, Yanga kuna viongozi akili moja ya engineer. Sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro.
Sasa unawawekaje ndondo wakati ndo wameenda hata robo finali mara nyingi kuliko wewe?
Simba kabahatisha tu, Simba hii ni bahati, ni bahati kwa kuwa nyuma huko alijitahidi tahidi. Lakini kwa sasa hivi Simba ni mbovu. Yaani Simba sasa hivi hata wakimsajili Ronaldo, Ronaldo naye akija anakuwa mbovu. Simba ili iwe nzuri inabidi wafukuzwe wote mpaka na kocha na akili zao na jezi wabadilishe.
Au kwa sababu wamedraw na Kagera.
Sasa si Kagera naye timu. Kagera hii kabisa Simba na draw naye afu bana eti ana Super Cup mbele. Simba nunueni vitambaa mapema baada ya mechi ya Dodoma Jiji mkafute machozi, mnafungwa. Yaani mtafungwa mechi zote. Simba mechi zote tatu akizishinda, wataponiona tu wachukue spoko wanitobotoboi macho na serikali ile siliingilie.
Alafu wao wanasemaje? Kwamba sasa hivi tumaini lao ni moja tu, wanahakikisha wanamsupport Fei anachukua kiatu, Azizi asichukue.
Nani? Feitoto anaweza kuchukua kiatu? Ana uwezo gani?
Kosa.
Ana kiwango gani? Ana mpira gani? Ana kidude kimetoka na vimacho kama vime Aziz Ki, umeliona limguu lake? Mguu mmoja la Aziz Ki la kushoto sasa kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Yaani tunachukua kiatu, pasi bora, kila kitu. Kila kitu.
Wameona ameshalikosa kombe wakasema yani hata kiatu chenyewe inabidi iwe kama kipindi kile kwa
Yaani Yanga sisi tuna roho mbaya, tunataka chukue vikombe vyote vya kahawa vyote, vyote, kila pasi, kila kitu mpaka ubora, vyote tunapeleka Jangwani. Yaani Simba atakuja kuwa mshindi mpaka wanne.
wanne.
Atakuja kuwa na nini namba 4 huko, atashuka daraja.
Hicho kitu hakipo bana.
Simba haya unataka kuniambiaje kuna mchezaji gani bora sasa hivi Simba?
Sio Onana.
Onana na ubora gani yubi show? Oh my God man, anapiga mpira afu hata anaanza kuambia yule anaingizwa kwa baada ya ile apige pige chenga tu, hamna chochote.
Kwani Bisho anaingia uwanjani naye? Sasa hivi wana vijana wenye damu changa kina Karabaka, kina Chasambi. Amefunga jana jua.
Nani?
Chasambi.
Huyo ana miaka 40 alingana naye umri.
Nani?
Huyo unaomuongelea.
Si ndio ashatoka sasa hivi.
Yule ni mkubwa, Aziz Ki ana miaka 19. Tukimwangalia Aucho ana miaka 9, Gwede ana miaka 18, mkubwa ni Diarra ana miaka 19 kasoro.
Basi.
Lakini ukiangalia Kibu ana miaka 62. Washazeeka wale, kwisha. Yaani nakwambia hivi watu watofautisha M na W. Alafu watofautishe kati ya guest na nyumba. Wachezaji wa Simba wote ni raia.
Raia.
Wote ni raia. Chama alikuwa mchezaji sasa hivi kawa raia. Hadi mimi mwenyewe naweza nikachezea Simba kwa kuwa mimi ni raia. Na wewe unaweza ukachezea Simba. Hata wewe unauza nani? Tangawizi, na wewe unaweza ukaichezea Simba. Na wewe si raia. Wewe unaoranda mbao hapo. Na wewe unaweza ukaichezea Simba. Wewe kule. Na wewe unaweza ukachezea Simba, wewe si raia. Simba wachezaji wote ni raia.
Angalia siwaaminisha wakaenda kuomba namba Simba wajue pale.
Wewe nakwambia hivi, wewe Alikiba, Diamond, wote nendeni mkachezee Simba. Sasa hivi nyewe si raia na wachezaji wa Simba wote raia, hakuna mchezaji.
Mangungu hawezi akakubali kitu cha hivyo.
Mangungu yeye uongozi. Haya timu anaifanya nini? Anataka kuua watu.
Sasa tuwakubalie raia sasa.
Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba sasa kwanza sasa serikali waambie wa nini?
Matrafiki wakimuona mshabiki wa Simba anaendesha bajaji, gari, daladala, wanyang'anye vyombo vya habari, wataua watu, wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. We Simba kaingia robo mara tatu klabu bingwa, alafu sasa hivi katolewa FA, unafikiri wako vizuri kiakili? Inabidi uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila nyumba, waende wakawatibu akili waziweke sawa, mpaka waje mwakani na wenyewe wakae kileleni, ndio akili zitarudi sawa. Na wachukui ng'o, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi, ndio Simba atachukua ligi ya ndani.
Ligi ya ndani?
Mlima wa Kilimanjaro siku akisikia umekuwa mfupi, Simba anachukua ubingwa.
Wao wana ngao, wamewafunga ngao.
Sasa
Wana muungano. Nyie bado hamjachukua chochote ujue.
kati ya 10,000 na milioni 200, kipi kiko juu?
Kilicho juu ni milioni 200, lakini si hauna kupata.
Subiri basi, sasa hivi vikombe vya 2,000 mimi nachukua gwiji, sina shida na hivi vidogo vidogo.
Sasa bado hauna.
Subiri basi. Ndio maana nakwambia kati ya milioni 200 na 10,000 kipi mbona kiko juu?
Juu ni milioni 200.
Sasa mimi ndo milioni 200 sasa 10,000 10,000 acha wachukue, sina shida nazo. Mimi nachukua kule kwenyewe NBC kule kwenyewe. Sina shida na hivi sio vya Zanzibar, sio ni ligi. Mimi nataka lile dude ambao ukafa analitambua linakupeleka kule.
Sasa mpaka uje kupata hilo, si unakuta umeshakufa na njaa kabisa.
Nani?
Hiyo milioni 200.
Mimi nakwambia hivi. Mimi angalia ligi zote nimebomoa. Leo nachukua kombe la NBC, natangaza ubingwa Morogoro na nawatambia na nitawatambia, na nikifika pale Kariakoo pale navua nguo kabisa, naanza kukatika hivi ili waone kwamba mimi ndio bingwa.
Afu nimesikia wanasema bwana engineer walikuwa wanasema kwamba engineer kwamba usajili utakaofanyika mwaka huu kutakuwa na bango kubwa, sijui ni mchezaji gani, utakuwa unazo kweli shetani.
Engineer amepewa kipaji cha mipira. Unavyoongelea engineer, ongelea viongozi wenye akili duniani. Yaani hiyo ni nabii wa mipira. Wewe angalia kumsajili kama Gwede. Sitaki kumuongelea mengi, angalia Aziz Ki, angalia Yao Yao. Kwa hiyo ukiona engineer ana point mtu, ujue kashamwangalia mpaka miguu, kashamfanyisha mazoezi na bodaboda. Kwa hiyo mchezaji yote anaokuja Yanga tuna imani nayo kwa kuwa engineer kashamkagua. Engineer sajili baba, huyo mtu unaotaka kutuletea, tuleteeni. Sisi hatujawekeza kwa wanawake. Sisi tumewekeza kwa wanaume. Kwa wanaume ni kugumu, kwa wanawake rahisi. Nyinyi kawekeze kwa wanawake wachukue kombe huko. Sisi tumewekeza kwa wanawake Simba, kwa wanaume. Simba nendeni mkashabikie wanawake ndio wanaweza, lakini huku hamkuwezi.
Yaani Simba Queens au?
Huko ndio wamewekeza.
Na ndo mabingwa.
Sasa ndio maana kwambiaje, kati ya gorofa au kati ya gesti na nyumba ni ipi yenye nyasi?
Na Ahmed Ally ameshasema kabisa kocha bora ni Mgunda, amewapa kombe wana Simba Queens na huko anafanya vizuri.
Ana ubora gani?
Sasa amewafundisha nani Simba Queens?
Angalia ana ubora gani, kafanya nini Mgunda? Mechi ya kwanza hii hapa wamecheza na nani Feitoto alikuwa ametoka kunywa viroba. Alikuwa alikunywa double kick. Wachezaji wote wa Azam walikuwa kama wameelewalewa. Bado Simba, ili muonekane kwamba timu yenu ni nzuri, inabidi mfunge kama Mamelodi au mnipige mimi 5 ndio Simba waanze kufurahi.
Yaani
Sio Azam. Azam ana nani gani?
alafu baada ya ile mechi wakawa wanasema kwamba tayari nafasi ya pili ni ya kwao, wataenda klabu bingwa.
Mimi nataka niongee ukweli. Kuna mchezaji alikuwa ni namba 9. Inaitwa Dube. Dube alisemaje? Kuna timu mkizifunga viongozi wanalalamika. Unajua anaongelea timu gani? Na maana pale Simba waliamua kucheza chini ya kiwango nani Azam, ili Simba aweke ile watu wasije wakafa, mipango hiyo. Wewe angalia kipindi cha kwanza walipelekewa moto. Kipindi cha pili eti wanacheza wamelegea, Azam wakapigwa 3.
Sasa Azam nao wana wazee shetani, angalia Simba wana vijana.
Nakwambia hivi Bakhresa, subiri, Bakhresa mwenyewe anaipenda Simba. Wewe unajua kukubali mtoto wako apigwe? Ile timu ni kwa ajili ya kufanya matangazo. Engelikuwa ni Yanga wangekomaa tungewafunga hata moja kwa kibindi, lakini wameamua kucheza chini ya kiwango, Simba ibebwe. Sasa kwa nini Kasuruna Kagera?
Shetani ukisema hivyo unakosea.
Subiri basi.
Matangazo si yana Azam TV, lakini
Tungoja. Wewe umeiona mechi ya nani? Kagera na Simba.
kwa Azam TV haitoshi.
Nakwambia hivi, Azam angeamua kukomaa Simba singerudisha. Simba nani Azam kaamua tu acheze chini ya kiwango ili Simba apitie.
Kwa ile penalti ya Fei nayo naizungumzia.
Kapiga pembeni makusudi, angefunga angekuwa kama Dube. Bwana mimi kuna timu nikizifunga kuna viongozi wanani mind hiyo hiyo Simba.
Au atampa sukari.
Kwa kifupi Simba mpaka ije isimame. Isimame ni miaka kama sikosei 8 9 10.
10.
Kama 10.
Akiwa anachukua nani sasa hivi?
Kombe la nini? La ya ndani.
Ligi.
Mimi nabeba vikombe miaka yote mpaka nazeeka mpaka mvi, Simba hata beba.
Utachoka sasa shetani.
Acha nichoke. Mimi ndo Yanga, hii ndo Yanga, Yanga kubwa. Unaweza ukawa na mpenzi wako, mke wako, mume wako atakuuzi. Ataongelea simu pembeni. Lakini da Yanga Afrika tuna misimu mitatu haijatuuzi. Hela ya kunywa pombe, haya watu wana makausha damu.
Wanakimbia riba. Watu wana mikopo, hela za kurudisha hawana. Kusema achukue hela labda 50,000 aende akachukue demo ale bata hana. Kilichobaki ni kuchukua simu naweka kwenye bando naanza kuangalia da Yanga Afrika, unafurahi kwa muda tu Yanga. Yanga bando likiisha ndo naanza kukopa. Kwa kifupi Yanga inatutoa mpaka mawazo. Asanteni injinia kusajili Yanga na kwa nzuri, inapiga pasi vizuri. Sisi tuna enjoy. Hapa mnavyoniona niko safi. Naipenda Yanga kuliko mpaka babangu mzazi aliyenizaa. Kama ananiona nione. Hii ndio Yanga inayonipa raha. Yanga nzuri kuliko kula pilau, bora nife na njaa nikaende kule hela zote ngamalizie kule Yanga.
Kwa tukiwa tunamalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje sasa Shetani?
Washabiki wa Yanga wote hawana dhambi, wote peponi. Wa Simba motoni. Ila washabiki wa Yanga kuanzia leo waandae hela, kila mtu awe na milioni mbili mbili. Baada ya kuchukua kombe kulipeleka Jangwani, kila mtu ale starehe yake, yani kama unakunywa masoda, mabia, mabaga, manini. Mimi starehe yangu watoto watatu tu.
Sasa andae milioni mbili mbili tena wakati mnasema mna hela Yanga.
Subiri basi, narudia tena. Kama unajijua wewe ni mshabiki wa Yanga, kuanzia leo weka hela, uwe na hela kuanzia 50,000. Baada ya kuchukua kombe pale Jangwani, nenda ukale bata, mabaga, manini, kila mtu ana starehe yangu. Mimi starehe yangu watoto wa kike tu. Mimi ndio nitakula bata nao. Yeah.
Ustaa huo unazungumza.
Hey, ustar, oh my God, man, your papa, you call me. Oh my God, this is Baba Labiati, Baba Labiati, Baba Labiati.
Oyo.
This is drive, baby. Yanga, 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 engineer, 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 JSM, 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 Yanga, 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 Yanga.
Na picha na hesabu wewe.
Asante sana. Hapa kuna timu zinaumia hapa Dar es Salaam.
Zinaumia?
Kuna timu zimefeli ndio.
KMC,
KMC bora kidogo, alhamdulillah.
JKT.
Alhamdulillah bora kidogo, kidogo inapambana wale sio raia.
Ndio hizo hizo. Azam au?
Kidogo inajitahidi Azam. Kuna timu moja anachezea Shabalala imeisha kwisha kabisa. Hata mama ntilio wanaopika chakula akivaa jezi kwa 11. Simba anafungwa. Alafu Shiore awe kipa.